Aliulizwa Sheikh Muhammad Najib al-Mutii, Sheikh al-Azhar na mukammil al-Majmuu ya Imam an-Nawawi, huyo alifanya kazi kubwa kuimaliza Majmuu ya Imam an-Nawawi. Basi aliulizwa ndani ya Jidda na hao jamaa wenye ndevu mrefu za kufagilia, wakamuuliza mbona sahaba hawakusoma maulidi? Law kana al-maulidu khairan lasabaquna ilayhi, ndio lugha yao. Maulidi kama kwa jambo zuri masahaba angalifanya. Akajibisha sahaba ya qaum kanu fi maulidin daim, masahaba walikuwa na maulidi saa zote, uko na mtume wameketi naye wamuona wamsifu. Haya maneno tena yote katika maulidi wameanena masahaba. Hii milango tuliosoma yote wamenena masahaba, na mambo yote wamezungumza masahaba. Pengine wajanja kwambia, lakini maulidi ya Habshi yana makosa mawili. Ati yeye amtole makosa Habshi. Kwanza Habshi na bashara la kalbashar, kisha ni hadithi ya Jabir mafrudhi, bashar la bashar la kalbashar, kwa akili yako makosa, lakini kwa akili ya masahaba hakukosa. Walinena masahaba kumsifu Mtume. Mtume alikiona ambao kitu mtu yote hawezi kuona, alikisikia zaidi ya kusikia mtu mwingine. Zile nyota za Thureya wote ziona 7 8, Mtume alikiziona 12. Mtume alikisikia kuliko kusikia mwingine. Mtume ndani ya nyumba yake alikuwa na nguvu ya wanawake kama mwanaume 40. Aliwaingilia wake wake wote 11 kwa saa moja, ndani ya Sahih al-Bukhari. Wewe mke wako mmoja siku 11 humpata mara moja. Tena bahati nasibu kila siku 11 taabani na madawa na hutumia. Na mangapi mtumi ambao aliwekewa ngozi ya ngamia mbiti, akavutwa ile ngozi ikatanika tanika, lakini yeye hakusogea hata kidogo. Ngozi ya ngamia. Mbona fanani? Lalikuwa ile bwana Rukana au Abu Rukana, huyo ndio shujaa wa Arabu kushikana mereka. Akaambia Rasulullah, tushikane mereka kama ni mtumi kweli. Yahusu nini? Mtume kama tayari kaangushwa ile Mwarabu mara kwanza, kaangushwa mara pili, kaangushwa mara tatu. Akaambia wewe ni mtume kweli bwana. Mimi siangushwa maisha yangu, siajalia kuangusha, huniangusha tu mara kwa mara. Hawezekani kwa lolote mtume, lolote lolote, ziumbe zake kama alonena Ibn Qayyim al-Jawziyya, ni makosa makubwa kunena mtume ni kama mtu mwingine kabisa, au kwa amezaliwa na binadamu. Basi maji yalijengewa na Alkaba ni maji yaliyojengea nyumba, lakini Alkaba ni kuheshimiwa. Ukivunja Alkaba ni hatari, ukivunja nyumba nyingine si yote. Kitu kutoka mahala pamoja hazifanani katika matumizi yake. Nitakupa mfano mchache. Karatasi zimetengezwa kwa mashini moja, nyingine zimeandikiwa msahafu. Mujarabu kuandika msahafu umekuwa hufai kushika ila kwa udhu. Wewe ulioandika kwanza hufai kushika ila kwa udhu, sio mtu mwingine. Mujarabu. Nyingine zimeandikiwa kitabu cha ilmu, lazima uziheshimu. Nyingine zimeandikiwa magazeti, utasoma na utaka. Nyingine umeziweka chooni kutambia. Bandali moja. Je, zimekuwa sasa zile karatasi za kutambia chooni na msahafu tena sasa, na karatasi zile zile za gazeti, karatasi zile zile za kutambia chooni zimetukuka kwa nini? Kwa kazi. Na mtume ni binadamu kwa kuzawa, lakini si kama sisi kwa yote.
Nabii Muhammad.
Kwa yote, ikiwa wake zake tu, lastunna ka ahadi minan nisaa. Kwa sababu gani? Ameoa mtume. Aisha si kama Asma binti Abi Bakar, baba mmoja. Aisha binti Abi Bakar, Asma binti Abi Bakar, ule ni mke wa mtume, Ummul Mu'minina. Wala Asma hawi ni khalatul muslimin, hata kwa ni khalatul mu'minina hawi.